Si hiyo Qurani wala si Biblia kabisa. Utaacha wazazi wako, Biblia yenyewe yasema ataacha wazazi wake aende kwa mumewe na watakuwa mwili mmoja. Hamna hata mmoja alisema ataacha wazazi wake aende akapambane na hamna mmoja aliambiwa aende akapambane. Sasa kama unaona ndoa yako ni mapambano, umeitaka mwenyewe. Si Qurani wala si Biblia ilokuambia ukapambane. Vipi ndoa? Ah, twapambana. Kazi upambane, maisha upambane, watoto upambane, wakifika teenage upambane na baba yao. Kisha ikifika saa 12 uko taabani, uangaliki wala hutamaniki, hata hataki tupiwa mtu hawezi kula. Sasa wewe umechoka sana ndugu yangu, hebu pumzika. Hata yeye mwenyewe anakuona, kwa mapambano haya mke wangu, ngoja tu nimtafutie mke wa pili, amepambana sana. Sasa wewe mwenyewe pambana. Angalau apumzike, hizi zamu hizi zitampa wasaa wa kupumzika. Sasa unalia kwa nini mtu ameoa mara ya pili? Kwa sababu mtu amekuona umechoka kwa mapambano. Pata msaidizi. Lakini laiti ungekuwa hujapambana kutoka game ikianza umeketi hivi, nani atakupumzisha? Kwanza hujachoka, uko sawa. Yeye ndo yuko taabani. Yeye ndo anataka kuomba ruhusa. Sasa jamani, sabu.